Hatuna budi kwanza kumpongeza Mwalimu Fadlu kwa maamuzi magumu aliyofanya, lakini ni maamuzi ambayo yamemlipa. Na kwenda kwenye mechi ukiachilia mbali Kamara, mabadiliko yake yalikuwa ni ya lazima, lakini ukimtazama mabadiliko ya Mohamed Hussein Tshabalala ni mabadiliko ya kiufundi. Anaingia Valente Nouma mbele kwa mbele na anafanya kazi kubwa iliyotukuka, analinda Simba inaondoka na clean sheet maridadi kabisa. Tumekwenda kipindi cha kwanza half time tukiwa tunaongoza idadi ya magoli mawili, bado tulikuwa hatuna amani. Tuliamini ya kwamba yangeweza kutokea yalotokea round ya kwanza. Kwa hiyo bado tukawa na wasiwasi, lakini tukarejea kipindi cha pili tukiwa na game plan bora zaidi. Mwalimu akaweza kuwafinya Coast, lakini akaja kumaliza kazi Dese Mukwala baada ya kupiga goli la tatu. Alivyofunga goli la tatu, hapo wanasimba wote tukaamini ya kwamba mechi imeisha. Coast wasingeweza kurejesha magoli yote matatu. Hapo sasa ndio tukakaa miguu juu na kuanza kufurahia ushindi. Ateba ana strength yake, yani ana uzuri wake, na Dese Mukwala ana uzuri wake. Kwa kila mmoja ana eneo lake la kujidai ama ana eneo lake la kufanya vizuri. Sasa sisi kama Simba ama sisi Simba, ili tuweze kunufaika, tunatakiwa kuchukua uzuri wa Dese Mukwala na uzuri wa Ateba uje uinufaishe Simba, na wala sio kuanza kulinganisha, haitotusaidia. Tunataka uzuri wa Mukwala na uzuri wa Ateba, na tunataka wakiwa wazuri zaidi kwa maslahi ya Simba. Kwa hiyo mwana Simba, usiingie kwenye pressure ya bora Ateba kuliko Ateba, ya bora Mukwala kuliko